Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwenye makala ya Mirindimo juma hili, mvua ya maneno yamnyea Oscar Sudi na Johana Ngeno. Sudi anasema aombwe msamaha. Atwoli anasema yeye ni nabii wa siasa, na baadhi ya kina mama wanasema matiti yaheshimiwe. Wakati msimu wa baridi ukileta kigugumizi kwa wanasiasa. Mkuu wa kitengo Paul Nabiswa na mengi zaidi kwenye makala ya Mirindimo.
Naam, siasa ni kama zimerejea baada ya korona kusimamisha rege. Hawa kina mama wanasema viongozi wawili wa bonde la ufa wamewakosea. He, naona mmejaajaa.
Tumekuja sisi kama wamama kwa vile tumekasirika na huyu mtu anaitwa Sudi.
Sudi.
Sudi amekosea wamama heshima.
Amekosea wapi?
Mwanaume kutaja matiti.
Tafadhali, tafadhali. Mupatie hizo matiti, muzipatie heshima.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Mason Leshomo naye ana pendekezo kwa wanaume domokaya eti.
Hiyo mwanaume anafaa afanyiwe nini? Tumchonee marinda akuja afae, kwa sababu amefika kiazi ile si ya binadamu.
Sudi.
Hata kwa TV jana nilikuwa naangalia station zote wanasema tu Oscar Sudi na wasemi ni nini. Hili nilisema.
Okay. Zamani simuliambiwa Kiingereza kilikuja kwa meli, na msimu huu wa baridi Kiingereza achia wenyewe.
There's nothing called political enemy there's nothing called political enemy.
Tujaribu tu Kiswahili.
Hakuna friendship kwa siasa.
Okay.
There's no permanent enemy in politics.
Sijui ni mabadiliko ya hali ya anga ama nini. Kwenye kibaridi hiki matamshi yanaleta shida.
He cannot stand during day broad light to communicate and tell the president off, enough is enough.
Hata rais mwenyewe ulimi ukamchenga.
A PET and CT scanners, SPECT, sijui hiyo ni nini, and CT, and a CT 256 slice unit. Okay.
Okay. Kwenye kibaridi hiki usidhani wakataji haramu wa miti msituni wametulia. Wako kazi. Hebu tuwasikize.
Kazi yangu ni kuangamisha msituni
na wanyama.
Na walimu wa Kiingereza tafadhali tukutane kwenye hema.
Whatever is good for goose is good for duck.
Mark Namaswa, Mirindimo.